Akosane na mumewe kwa hasira, aweke kiapo, mimi nikiregeleana na wewe nife nife. Takribani saa hii ni miaka 4 na hii Ramadhani, roho yangu yaniambia nisamehe. Je, hukumu yake ni nini? Kiapo chavunjika ama hakivunjiki? Kwanza mwanamke kumwambia mumewe mimi mwambie nikiregeleana, sijui kuregeleana vipi yani, kwa sababu anayeacha ni mume na anayeregelea ni mume. Sasa mwanamke kwa hasira ape, mimi nikilala na wewe kama kulala na babangu, mwambie ndo mara hii utalala na babako. Mimi nikilala na wewe kama kulala na Ibilisi, mwambie mara hii ni Ibilisi atalala na wewe. Hili la kwanza, hichi hakihesabiwi kiapo. Pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametukataza akatwambia, man nadhara fi maasiyati llahi fala yasihi, ukiweka kiapo au nadhiri, nimeweka nadhiri mimi sitozungumza na wewe, fala yasihi, hufai, haifai, haifai kuendelea na kiapo kile. Sasa ni kafaratul yamini, kwa sababu umeapa utatoa kafaratul yamini. Kafaratul yamini ni nini? Itqu raqabati mu'mina au siyamu thalathati ayamin au it'amu asharati masakina au kiswatihim, kuwalisha maskini 10 kila mmoja ukampa kibaba, au kuwavesha maskini 10 au kufunga siku 3. Haifai kuapa katika maasi. Mimi sineni na wewe, nimeapa sineni na yeye tena. Fala yasihi. Mwenyezi Mungu amesema ukiapa kwenye maasi hufai kutekeleza yale maasi ati kwa ajili umeapa. Vunja kiapo, endelea. Haifai, ni haramu. Lakini nimeapa mimi siangalii TV, siangalie tena, haina tatizo. Nimeapa mimi situmii tena simu za Android, situmie. Mimi nimeapa situmii simu za WhatsApp, situmie, si maasi hiyo. Umefahamu? Lakini nimeapa siswali tena tarawehe, la, haifai kiapo hicho. Naam.